Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent bana, all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Leo niko hapa nikuelekeze namna gani ambavyo unaweza ukatoa stems beat yako ukaipeleka kwenye Cubase na ukamixia kila kitu kule. Urahisi wa kumix beat na vocal ni kwamba kama kuna kitu chochote kimezidi, basi unaweza kupunguza wakati upo katika session moja. Let's say hii ndio beat yako, umeshaimix kila kitu. So unaweza ukamix kila kitu ama ukaimix kidogo tu ama ukaitoa kama ilivyo ukaenda kumixia kila kitu kule kule. Hii ndio beat yako. Utakachokifanya sasa ni kutoa stems, then baada ya hapo utakwenda kuelekezana namna gani ambavyo unaweza ukai-upload katika Cubase. Utabonyeza hapa file, utakuja hapa kwenye export, utakuja hapa kwenye all playlist tracks, utakuja hapa from song start, then baada ya hapo utakuja kuchagua folder lolote lile ambalo wewe unahitaji kuweka hizo stems. Mimi nitazitia hapa katika document, katika file la ule wimbo ambao nataka niutengeneze hiyo beat. Sawa, nishatengeneza hapa file langu hapa stems, nita click hapo, nitabonyeza select folder. Then baada hapo sasa itaanza kutoa kitu kimoja kimoja tu. So utabonyeza start, then baada hapo kila kitu kitaanza kutoka. So ukimaliza utafungua project yake katika Cubase, then tutaenda kuona vitu gani ambavyo tunaweka pale na tunaipangilia vipi, then project tunaanza kumix. Okay, so baada ya kutoa waves zote, then baada ya hapo tutakwenda kufungua Cubase. Okay, so baada ya kufungua project yako kama hii iko hapa. Huo ndio mfumo ambao kila mtu anapenda kutumia. Acha tu play. Sasa hapa wengi ndio mna mix sijui nini vocal zenu kila kitu. Sasa ukimix hapa kama kwenye beat kuna kitu kinakera, maana yake unakuja kurudi tena katika FL Studio. Sasa hapa ili kupunguza hizi kero, baada ya kutoa zile stems zako, tangala zipo ngapi? Zipo 22. Kwa hapa tutakuja kufungua track ambayo inabidi track zikae katika mfumo wa stereo. Sawa? Ehe, 22. Sasa hapa tutaweka 25 kidogo tupate ka space. Utachukua hizi track 22 kama zilivyo, utakuja utapaste. Zalia vile vile kama ambavyo zinalia katika FL Studio, you see?
Ambo kakoje kama kuwa. Mabiyo na kukonga.
So kwa mfano unataka kusolo drums peke yake. Aha. Okay, so kama kuna kitu kingine ambacho maybe unataka ukisikilize peke yake, manake unaweza ukasolo pia hapa. Kama bass iko juu manake unaweza ukashusha, kama haipo juu sana manake unaweza ukaipandisha. So hii ndio njia ambayo the best kabisa ambayo unaweza ukaitumia katika kufanya mixing na mastering ya track zako, lakini make sure kwamba kwenye Cubase umeset tempo sawa ambayo imetumika pia katika FL Studio, ndio unaweza ukapata kitu kama hichi hapa. So hii the best way unapaswa kuitumia katika project zako zote kama utaweza, lakini kama mashine yako pia ni ndogo, hii pia ni njia nzuri sana, inaweza kusababisha pia ukapata space kubwa ya kuweza kuload vitu vingine katika masuala mazima ya mixing na mastering. Kwa vifaa vya studio, make sure unanicheki kupitia namba zangu ambazo ziko hapa katika dashboard, then nipigie kwa ajili ya ushauri wa vitu vingi sana vinavyohusiana na production. Wanafunzi wangu bado wanajifunza vitu vingi kupitia Talent Music Academy. Unaweza kujoin hata kama uko mbali na kujifunza mambo mengi yanayohusiana na production. Mimi napatikana Dar es Salaam bana. Mwisho video hii ni mwanzo wa video inayofuata. Bye bye.